Bwana, tupo kwa ajili ya Nandy pamoja na Billnass. Ni aje?
Kama kawa ni kwaje?
Uko vizuri?
Unyama.
Whozu vipi?
Kama kawa fresh.
Fresh. Hebu niambie kwanza. Unakijua kile ambacho tumeamua tukusanyike hapa leo?
Nafikiri mimi ndo mratibu.
Ehe.
Yani katika shughuli ni mwanakamati, yani katika mpangilio, najua ajui, sasa kama mko live.
Tuko live lakini haoni.
Mmemfanya asione.
Ehe.
Kwa hiyo tumeplani na alinipigia Nandy, akaniambia anachotaka kufanya kwa ajili ya mume wake. Na mimi nimeshiriki kwa namna ya kumsaidia. Tumesaidiana kama familia. Sisi urafiki wetu ni kama familia.
Okay.
So I'm happy nimefika hapa, lakini bado sijamuona Billnass. So nafikiri ajui, kwa akija itakuwa ni surprise.
Okay.
Yeah.
Haya. Hivi kwa mpaka sasa tumefanikiwa asilimia ngapi?
Inaweza ikawa 50, 70.
Bado tuko mbali sana sasa.
Ndo kufanikiwa. Ukishaona umefanikiwa it means umevuka 50.
Kufanikiwa kwenye.
Kwa uko mbali.
Okay. Hii WHOZU kwenye imekupa picha gani kwa wanandoa hawa kufanya kitu kama hiki? Kwa wewe ambaye pia unatarajia maybe kuingia katika ndoa?
Alikuwa anatarajia nani kwa?
Lazima tu hata kama miaka 20 mbele, lakini lazima utatarajia kuingia kwenye ndoa.
Ni kweli. Imenipa picha gani? Nadhani ni mapenzi, kwa sababu mpaka kumfanyia mimi nishafanyiwa, unajua hivi, na kwa Chimama.
Ndio, tumeona, tunajua.
Wanawake wana mapenzi. Sasa sisi wana mapenzi sana. Sisi wanaume kidogo tunakuwa wazito kuandaa, kwa unajua palivyopendeza, mapambo, nini, vyakula, kidogo tunakuwa wazito. Lakini ukiona mwanamke wako au mke wako anakufanyia kitu kama hichi, anaandaa, naona hadi kuna security, kuna parking, kuna media hivi, kuna watu wanaenjoy. Bwana, ni bonge la love sana. Mimi nafikiri Billnass atakuwa anaogopa sana kumkosea mwanamke wake. Na ndo sisi kinachotufanya tunakuwa tuna feel hivyo. Mwanamke akiwa na mapenzi sana, anakuonyesha mapenzi, wewe mwenyewe unakuwa una feel unawaza sasa kwa nini nimchiti, kwa nini nikosei? Kwa sababu naweza nikampoteza alafu mimi ndo nikawa na stress zaidi hata yeye. Unanielewa sijui? Kwa hiyo tunaonaga hamnaga haja ya kuchiti.
Okay.
Mapenzi yakiwa mengi sana hamna haja ya kuchiti, kwa sababu unaweza kwenda kuchiti huko usipate hata kinachokipata huko.
Hivi Whozu haya yamezidi.
Haya yamezidi haya.
Hivi Whozu, ile Osman ni official tayari? Ile Osman.
Sio official.
Sio official.
Unaona Billnass ametoa jina lingine, Walid.
Walid.
Bako tupo kwenye nanili ya kusearch majina.
Okay.
Kwa nafikiri tunaendelea kutafuta majina, lakini bado ile ya Othman bado. So Othman Asumani ilikuwa utani ile.
Sawa.
Yeah.
Lakini ile issue ya kuslimu ile alafu ndo tunafunga ndoa.
Ndio maana nakwambia hiyo bado. Kwa hiyo lakini kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu.
Hiyo bado.
Dini si ndio hiyo, Mungu si ndio huyo mmoja.
Chimama yuko wapi? Alafu sijakuzoea hivi mwenyewe. Sijakuzoea mwenyewe hivi.
Nadhani atakuja, ila kwa sababu mwezi wa Ramadhani kila mtu anakaa kwake. Mwezi wa Ramadhani ukisha kila mtu tunakaa pamoja. Kwa hiyo nadhani atakuja, ila mimi nimetangulia kwa sababu nimekwambia mimi ni mwanakamati. Kuna vitu navifahamu, kwa hiyo inabidi niwepo pale niweze kusaidia. Ila Nandy sijamuona bado. So nipo hapa kwa ajili ya, nipo kwenye kamati.
Nani alimwambia Chimama au Chibaba bwana mwezi wa Ramadhani kidogo tukae mbali mbali? Nani alimwambia mwenzake?
Asa kumwambia hiyo anatakiwa ufanye kwa sababu ni ndo dini inasema hivyo. Hamwezi mkawa, mimi sijamuoa na yeye hatujaoana. Sisi ni wapenzi. Kwa hiyo haiwezekani kwenye heshima ya dini mkaleta mzaa, unajua zile. Na Waislamu unajua wana imani kali na wako serious sana na kwenye swala la dini. Kwenye mwezi wao mmoja katika miezi 12 kwa ajili mwezi wa toba, huwa wanakuwa wako serious sana ndugu yangu. Kwa hiyo nilimpisha, mimi ndo nimempisha na yeye aliniambia inabidi awe anataka kuwa peke yake kwa ajili ya kufanya kufunga na toba. Kwa hiyo nikaona ni sawa kwa sababu ni sawa za dini na linatakiwa liwe hivyo. Na nashukuru bado kama siku 10. Kwa hiyo akimaliza tutaendelea kwa pamoja. Kwa hiyo
Ulisema Athman Walid. Hivi mpaka sasa hivi kuna majina kama mangapi? Anakuja tu request.
yanakuja bado Mjabe ametoa jina lingine, nimesahau jina lingine, kuna ametoa jina, Frank Knows ametoa jina. Kila mtu anatoa jina. Kwa hiyo tunakuwa tunachagua litakalo kuwa naitwa sana ndio hilo nitakalolipitisha.
Hilo hilo.
Billnass ametoa jina, ametoa Walid. Yeah. Kwa hiyo naona leo nimepost, kwa nimemuishi nikasema huyu ndo katoa jina la Walid. Nimesoma comment, nimeona watu wamependa pia jina la Walid. Wanakaribia kulipiku jina la Vunja Bei. You know.
Au sio? Basi mimi sikuchoshe, tuende tukakae alafu baadaye turudi, au sio?
Bwana bless man. Haina no.
Poa.